Sehemu ya tatu ya Spirituals inaelezea kisasi baada ya madhabahu ya Aje kumuua Enare na kutumia kivuli chake. Sasa mama wa Enare wa kuita Iyo Nukwe anataka kulipa kisasi kwa waliohusika. Kama hujatazama sehemu ya kwanza na ya pili, nimekuwekea linki kwenye description ili uweze kutazama uondo uliokupita. Sehemu ya tatu inaanzia kilingeni, mama akisema, Malkia unayetawala tumbo la wafu, tafadhali naomba nimuone binti yangu Enare. Fungua mlango binti yangu atoke nje. Enare mtoto wangu, nakuita kutoka katika wafu. Enare akatokea na mama akamuuliza ni akina nani waliokuua? Akasema ni Ogie kutoka katika kikundi cha wachawi cha Aje pamoja na damu ya watoto wanaolia. Mama akamwambia Enare, nenda ukapumzike, nitalipa kisasi cha kifo chako. Ogie akiwa shamba anapalilia miogo akatokewa na Iyo Nukwe, mama wa Enare. Akamuita Ogie, kwa nini umemuua mwanangu? Ogie akamwambia Iyo Nukwe, mama wa mateso, rudi nyumbani ukacheze ngoma na watoto wako, uniache na amani. Hakuna amani kwa watu kama nyie, ulichokifanya kimeniumiza. Enare amewakosea nini hadi mumuue? Sijamuua Enare, emfunga mdomo wako unanuka. Sikudanganyi, Enare alitumwa kwenye misheni na Izogie. Kwa nini mlimlazimisha? Unaongea kama vile uzijui taratibu. Mimi ni Iyo Nukwe, binti wa kwanza wa malikia anayetawala. Usinijaribu, nitakupoteza hapa. Huna cha kunifanya wewe. Iyo Nukwe akamkamata na akajikuta ametokea chumbani kwake. Kila mlichokifanya kwa binti yangu, mtoto wako atakwenda kuhangaika. Iyo Nukwe alipokwisha kuyasema hayo akatoweka. Miaka 8 kupita, Osasi akiwa na ibada nyumbani kwake akamwambia msisahau kile Yakobo 5 mstari wa 16 alichosema. Inasema tuseme dhambi zetu kwa kila mmoja, tuombe kwa ajili ya wenzetu. Kwa hiyo maombi ya mtu wa haki yana nguvu na yanasaidia kuponya. Sote tumeitwa kuwaombea wengine, tunapaswa kuinuana kwenye eneo la maombi. Simu ya Isoken ikaita ikiwa kwenye vibration mode, akatoka kupokea na alikuwa ni baba yake Ogi aliyemvideo call. Isokeni akamwambia baba, kwa nini umenipigia sasa? Nipo kwenye ibada na natakiwa nirudi ndani. Samahani, nilikuwa nahitaji kukukumbusha kuwa mwezi unaelekea kuisha, unatakiwa nitumie posho yangu ya mwezi. Baba, sijasahau, nitakutumia, acha nirudi ndani, nitakupigia baadaye. Isokeni aliporudi ndani akakuta ibada tayari ilishamalizika na watu wanapeana mkono wa amani. Wageni walipotoka, Osasi akamwambia sijapenda ulichokifanya, simu zako zinaita toka ibada inaanza mpaka inamalizika. Jamani, sio hivyo, ni baba ndiye aliyekuwa akinipigia. Debora akauliza kuna nini? Ni story ndefu lakini inaombea kidogo kwa ajili yenu. Chike ananitoa mtoko kesho kwenye birthday yangu. Debora akauliza Chike ni nani? Ni mpenzi wangu anayenipenda na kujali hisia zangu. Osasi akajazia nyama kuwa mwamba ni mtu poa sana, nina uhakika atakuchumbia hiyo kesho. Sisi tunasubiria tu mrejesho. Isokeni yeye ni kufurahi tu, cheko limetawala kwenye uso wake. Kesho yake Chike akampeleka hoteli kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Walipofika tu kabla ya kuketi akapokelewa na tarumbeta, happy birthday to you, happy birthday to you, huku wahudumu wakiwa wamekamatilia keki pamoja na champagne. Dada ni wow, wow, jamani. Isokeni akashukuru mara mbili mbili, huku Chike akisema naisubiri siku tutakayopanda madhabahuni na kusema tupo tayari. Unanifanya nitoke na machozi. Alipokuwa akifuta macho yake, Chike akaona sura ya mbibi. Akasema msubiri kwanza, nini nicho usoni mwako? Isokeni alipojibu kuwa hamna kitu, akaiona tena sura ya mzee ambaye ni mama wa Enare Iyonukwe. Isokeni hakuwa anaelewa ni nini kilichotokea. Chike akasema siwezi kuendelea kuwa hapa. Chike alipondoka, Isokeni akajiuliza kimetokea nini kwenye uso wangu, akatoa mpaka kioo kujitazama. Chike, mbona hakuna kitu kwenye uso wangu? Isokeni muda huo ni kulia tu, akampigia simu Osasi na kumweleza kuwa sielewi ni nini kimetokea, Chike ameondoka na kuniacha. Osasi akauliza kimetokea nini? Siwezi kuelezea na sifahamu kilichotokea. Akamtuliza na kumwambia relax, nitaongea na Chike. Baada ya muda kupita, Osasi akamuita Chike na wakaketi pamoja na Isokeni na kuuliza nini hasa kilichotokea. Chike akasema Mrs. Osasi, nipo hapa kwa sababu ninakuheshimu na nimeheshimu wito wako, lakini ukweli ni kwamba akili yangu imevurugika, siwezi kuendelea tena na haya mahusiano. Osasi akamwambia Chike, labda unahitaji muda wa kutafakari hicho unachokizungumza, pengine unaweza ukabadili mawazo yako. Nachoweza kukwambia nimeshapoteza hisia kwake, siwezi hata kumtazama, muda wangu umeisha, naomba nirudi kazini. Osasi akamruhusu Chike aondoke, huku Isokeni akiugulia maumivu na kusema kuwa nimepoteza wanaume 8 sababu ya hii hali. Ni nini nitafanya? Nisaidie kumuita. Osasi akamtuliza na kumwambia matatizo mengine ni wewe unayeyasababisha, jiangalie ulivyovaa. Nimeshakwambia mara kadhaa unatakiwa uvae upendeze, uonekane na muonekano wa kianamke. Nakwambia hii ni mara ya mwisho na sitakwambia tena. Kesho nitakupeleka shopping na kukurekebisha huo uso wako. Miezi 6 kupita, Ogi akapata ugeni wa mchumba wa mwanaye aliyekuja kujitambulisha. Mr. Ogi akawakaribisha wakwe zake kisha akasema anahitaji kufahamu kwa nini mpo nyumbani kwangu leo na hivyo vitu vizuri vizuri, sababu nikiwatazama sura zenu nashindwa kuelewa kwa nini mpo hapa. Mzee akasimama na kusalimu kisha akasema mwanangu amesema amepata mwanamke mrembo ndani ya ile eneo, jina lake anaitwa Isoken, ndio maana tupo hapa. Asante sana, sijui kama naweza kuketi chini.
Mzee akapewa ruksa ya kuketi. Mzee Ogi akamuuliza mchumba wa Isokeni, kijana, jina lako unaitwa nani? Naitwa Boni. Mzee akamkaribisha na kusema ni wakati wa kumuita binti yangu na kusema kama anamfahamu Boni na kama anampenda Boni na yupo tayari kuwa naye siku zote za maisha yake. Baba akamuita binti yake. Alipotoka wazee wakashangaa kumuona mzee. Tuondoke mzee, Boni aliamuru, huku Isokeni akiuliza kimetokea nini, yaani furaha imegeuka kuwa huzuni. Nje Boni akauliza kwa nini mnaondoka? Nyamaza, inamaanisha umetutoa nyumbani kuja kutudhalilisha, unataka kumuoa huyo mzee. Mama mtu akauliza nawezaje kumuita mkamwana, labda mama mkwe. Kama unataka kwenda kumuoa huyo mzee, mimi na mke wangu hatutokuwa sehemu ya hiyo ndoa. Wazee wakaondoka wakimwacha Boni njia panda. Mr. Ogi akaketi na binti yake na kumuuliza hili jambo limedumu kwa muda gani? Ni miaka 8 sasa. Kila mwanaume anayetaka kunioa anaishia kunikimbia sababu ya haya mambo. Kwa hii hatua sijui nini cha kufanya. Unamaanisha miaka 8? Huo ni muda mrefu mwanangu. Umeteseka, usilie tena. Nitafanya kitu kuhusu hilo. Kitu gani baba? Ni nini hasa utafanya? Mwanangu, tatizo linalokuja kiroho machozi hayawezi kutatua. Unahitaji ukabiliane na chanzo. Hili sio jambo la kawaida, ni la kiroho. Usilie, mimi baba yako nitafanya kitu. Ogi akajisemea kwa sauti ya ndani, hiyo nukwe ni wewe uliyeanzisha hili pambano na hapa hutolimaliza. Ilipokuwa usiku ikabidi amtokee hiyo nukwe. Hiyo nukwe akamuuliza Ogi, unafanya nini hapa? Au unataka kufa? Mwache mwanangu Isoke. Siwezi kumwacha. Chini ya hili jua hatoifahamu nyumba ya mwanaume. Nampenda mwanangu, mwache aje, anahitaji damu na unafahamu ni kiapo kilichowekwa na vizazi vilivyopitwa. Mruhusu aolewe ili tupate watoto wa kufanya madhabahu yetu kuwa hai, na mimi niishi kwa muda mrefu, sihitaji kufa. Wewe mpumbavu, hiyo ndo sababu ya kutaka nimwache binti yako? Siwezi kumwacha katu. Umeshindwa kutafuta uhuru wako binafsi, unatafuta uhuru wa kuendeleza maovu. Ogi alimuomba sana hiyo nuku amwachie binti yake, lakini akakataliwa katu katu. Isokeni akaenda kuonana na Osasi pamoja na Debora, akasema sasa naona huu ni mwisho wa dunia kwangu. Jamani, nashindwa hata kuelewa, safari hii imekuwa ni mbaya zaidi. Wazazi wa Boni wamekasirika na kuondoka wakati wa utambulisho. Mungu, inatosha, nimeaibika vya kutosha. Osasi akasema hili lipo nje ya uwezo wetu. Awali nilidhani shida ni muonekano na tukauboresha, lakini inashangaza ni wanaume wengi ambao wameondoka. Hii inafikirisha kama hili jambo ni la kawaida. Baba alisema kitu cha namna hiyo, akadai kuwa atafanya tambiko kuzuia hii aibu. Isoke, wewe ni Mkristo, sio jambo kubwa, ni swala la tambiko na mimi sitokuwepo. Amesema nitume pesa kwa ajili ya tambiko. Usiseme hivyo, wewe ni muumini. Kama pesa yako itakwenda kwenye hayo mambo, na wewe u miongoni mwa washirika. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 inasema msifunge nila pamoja na wasioamini. Huwezi kuwa sehemu ya hilo jambo, usitume pesa yako. Osasi pamoja na Debora wakamjaza tumaini Isokeni, japo akasema sio rahisi. Siku kupita, Isokeni akapokea ugeni wa baba yake. Baba, hukuniambia kama unakuja, nilikuambia nataka kukulinda. Baba, kama ulinzi wako ni wajuju, mimi sipo tayari. Nyamaza, hakuna unachokifahamu. Baba, kwani hauwezi kufanya bila uwepo wangu? Hilo tatizo lipo ndani ya mwili wangu au lipo ndani ya mwili wako? Nimeshakwambia baba, mimi ni Mkristo na siwezi kuwa sehemu ya hayo mambo. Baba akamwambia siwezi kuendelea na hayo mazungumzo, wacha nifanye kilichonileta. Mzee akaianza shughuli yake na akauweka mdoli ndani ya kabati. Sijui ulikuwa unaashiria nini, kama ni ulinzi ama ni tambiko. Kisha akamketisha Isokeni kwenye kigoda na kuanza kumtembezea chale mgongoni mwake. Akasema, roho wa aibu, acha kumfedhehesha binti yangu, acha fedhea itoke juu yake. Isoke, kuanzia usiku wa leo hakuna laana itakaloshika jina lako na kila jicho litakalo kutazama litakupenda. Baada ya tambiko kumalizika kwa Isoke, akarudi kulala na mpenzi wake mpya aliyekuwa naye. Jamaa wakati wa usingizi akawa anasikia kelele za mtoto akiwa analia, ikabidi anyanyuke kwenda kutafuta ni wapi hasa kelele zinatokea. Baada ya kuangaza nyumba nzima, akaenda kufungua kabati na kushtuka baada ya kuona mdoli uliokuwa umeketi ndani ya kabati. Akarudi haraka haraka chumbani na alipofika kuiwasha taa akashangaa kumuona mbibi akiwa ameketi kitandani. Jamaa pressure ikampanda na kuanza kuomba samahani, samahani. Isokeni anauliza ni nini? Ni nini ambacho kimekutokea mpaka unaniomba samahani? Mshikaji akaona isiwe tabu kunusuru nafsi yake, akakusanya nguo zake mbio. Isokeni akabaki anashangaa ni nini ambacho kimetokea. Kiufupi, yani dawa ya mzee imegonga mwamba. Kesho yake kazini, bosi akamwita na kumweleza kumekuwa kuna malalamiko kuhusu muonekano wako kwa wateja, wanasema unawaogopesha. Bosi, sijaogopesha mtu yoyote. Isokeni akapewa taarifa kusimamishwa kazi na kuambiwa haya maamuzi ni maamuzi ya uongozi. Aliporudi nyumbani akampigia simu baba yake, halo baba, uchafu wote ulionifanyia haujafanya kazi. Hiyo haiwezekani. Sasa sio tu kukimbiwa na wanaume, hadi watu wa kazini wanasema naonekana mzee. Baba, njoo uchukue takataka zako ulizoziacha hapa nyumbani kwangu. Alipomaliza mazungumzo akaenda kuonana na Pastor Ini Willy Ojiekere, akamwambia kuwa binamu yako sasa aliniambia kuwa utakuja hapa na nimechukua muda kusali kwa ajili yako, na wakati nasali nimehisi jambo kuhusu wewe.
Nimehisi umevikwa vazi la shetani linalofanya ukataliwe. Naona mapambano ya kiroho yanayomhusisha baba yako na mtu mwingine, na kwenye hilo pambano umekuwa muhanga. Kivipi nimekuwa muhanga wa mambo nisiyoyajua? Mpendwa, watu wanataabika bila ya kujua jambo linalowataabisha. Vingine vilitokea kale, hata kabla hujazaliwa. Akamsomea Maombolezo 5 mstari wa 7 inasema, baba zetu walifanya dhambi nasi tumechukua maovu yao. Kwa nini yanipate na mimi ni Mkristo? Kuna malango matatu ambayo shetani huyatumia kwa waamini. Moja ni ujinga, mbili dhambi, tatu kuto kujali. Mpendwa, umekosa kujali na umekuwa na tabia ya uzinifu. Biblia inasema kwenye Waefeso 4 mstari wa 27, wala msimpe pepo nafasi. Mungu amekupa haki ya kufunga milango kwa maombi. Nifanye nini? Nahitaji kuwa huru. Tunatakiwa tusali. Biblia inasema kupitia Wakolosai 2 mstari wa 14, akayafuata makubaliano yaliyo kinyume nasi, yaliyo dhidi yetu, naye akayaondoa, akaambatanisha kwenye msalaba wake. Alipokwisha kuyasema maneno hayo kutoka katika Biblia takatifu, wakazama kwenye maombi kuvunja madhabahu ya kishetani. Walisali na kusali na kusali bila ya kuchoka. Isokeni aliporudi nyumbani akampigia simu baba yake na kumuuliza pengine kuna chochote anachokifahamu kuhusiana na matatizo yanayomtokea hivi sasa. Baba akaruka foot mia kuwa hajui chochote. Maombi hayakukoma. Pasta na Isokeni waliendelea kusali bila ya kuchoka. Waliomba na kuomba hadi Isokeni akajiona kwenye ulimwengu wa giza akidai uhuru wake mbele ya Ionukwe. Mvutano haukuwa mwepesi kwa Isokeni kulivua vazi la kishetani lililokuwa linamletea aibu na watu kumkimbia, lakini kwa jina lipitalo majina yote akalivua na kulitupa chini, vazi likawaka moto, huku baba yake naye akapandwa na ukichaa, tusijue ni nini hasa kilichompata. Miezi mitatu kupita, Isokeni akiwa ameketi na Debora pamoja na Usasia akawambia, nina ushuhuda, Mungu ni mwaminifu kwa kweli. Yaani ninavyoongea hivi sasa, takriban wanaume wote wananipigia simu kuwa wanataka kunioa, na kubwa kuliko sasa, nimerudishwa kazini na bosi kanipigia simu ya kuniomba msamaha. Wapendwa wangu, na wahimiza mumwamini Mungu kwa nyakati zote. Wakati wote Isokeni alipokuwa akitoa ushuhuda alikuwa ndani ya shera. Mume mtu akafika na ikawa ni furaha zaidi. Debora na Osasi wakampongeza, huku mtoto wa Debora akiwa ameomba ruksa kwenda chooni kujisaidia. Kabla hajaufungua mlango wa choo akasikia sauti ya mtoto akiwa analia, ikabidi atafute ni wapi sauti inatokea, na akaenda kufungua mlango na kuukuta mdoli. Mtoto akautuliza mdoli na kuambia nitakupeleka kwa wenzako, akautia ndani ya begi na kulifunga begi. Na huo ndo unakuwa mwisho wa movie yetu. Vipi huo mdoli ambao ameuchukua mtoto wa Debora hautakwenda kuzua kizaazaa kwenye familia yao? Hey, tusubiri tuone kama itatolewa sehemu ya nne, ni lipi hasa litakalojili. Lakini kubwa hasa ni lipi ambalo umejifunza kupitia movie ya The Spirituals 3 sehemu ya kwanza na ya pili, linki ipo kwenye description. Kama bado hujatazama usipitwe na huo uondo, shuka hapo chini na uguse linki uweze kuyaona yale ambayo yalikupita kwenye sehemu ya kwanza na ya pili. Usisahau kusubscribe, like, comment, share, kubwa kuliko turn on notification bell ili wa kwanza kupata arafa pindi movie mpya zinapopandishwa kupitia chaneli yako pendwa ya Wispo Recap.